Bwana, ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri, nasi tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba unazipata taarifa hizo kwa wakati na kwa usahihi zaidi. Naitwa Emmanuel Charles, hii ni UhondoTV na niko na Omar Hassani mzee wa Dimbani ambaye tuko pamoja kwa ajili ya kuitazama taarifa hii kwa uzuri kabisa. Omar Hassani, tunayo taarifa ambayo inatoka katika kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, na taarifa hii kama ambavyo inaeleza kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo tarehe 22 Juni 2021 amefanya uteuzi wa wakuu wa wilaya wawili kama ifuatavyo. Sasa kama ambavyo inafuata hapa, amemteua Bwana Suleiman Yusuf Mwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Iramba mkoani Singida, na Mwenda alikuwa nafasi ya Bwana Kenani Labani Kiongozi ambaye amepangiwa majukumu mengine. Lakini taarifa hiyo pia inaendelea kueleza kuwa kabla ya uteuzi huo Mwenda alikuwa katibu msaidizi idara ya organization ya Chama cha Mapinduzi CCM makao makuu jijini Dodoma. Lakini pia taarifa inaendelea kusema kuwa aidha Mheshimiwa Rais Samia amemteua Bwana Lugakisio Andrea Kapange kuwa mkuu wa wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu. Bwana Kapange anachukua nafasi ya Dr. Charles Mhina ambaye atapangiwa majukumu mengine. Kabla ya uteuzi huo, Kapange alikuwa katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Tanga, na uteuzi huo umeanza leo tarehe 22 Juni 2021. Taarifa hii kama ambavyo imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Bwana Jafari Haniu kuhusiana na uteuzi huo pamoja na mabadiliko ya Rais Samia Suluhu Hassan.
Yamefanyika mabadiliko ambayo yanaonyesha wakuu wa wilaya wawili, kwa sababu tumeshuhudia safu ya wakuu wa wilaya. Mwenyewe alisema atatoa mkeka wa wakuu wa wilaya na tayari ameshafanikisha hilo, na amefanyika marekebisho machache kwa hizo wilaya mbili kwamba zimepokea watu wapya tofauti na ambao ilikuwa hapo awali, akiwemo Kenani Kihongosi ambaye yeye alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Iramba mkoani Tabora,
Na kabla hapo alikuwa mkuu wa wilaya ya Arusha mjini.
na pia alishiriki kikamilifu katika mbio za mwenge zile za mwaka 2019 akiwa ni miongoni mwa wale vijana sita waliokimbiza mwenge. Kwa hiyo kwanza ukimzungumzia Kenani Kihongosi, yeye moja kwa moja kwenye swala zima la kiutendaji yuko sawa sawa kwa kiasi kikubwa sana, na anaenda kukaa kwenye eneo hilo ambalo kimsingi naona moja kwa moja atalimudu kwa nafasi yake hiyo ambayo atakuwa ameiacha kwenye nyadhifa ya ukuu wa wilaya, anaenda kutumikia shughuli za chama kwa maana ya kuwa kwenye ule umoja wa vijana, kwa maana ya UVCCM, kwa ataenda kufanya vizuri katika eneo hilo. Lakini pia kwa Kapange, kwanza ukiangalia hapo inaelezea alikuwa ni katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Tanga. Kwa hiyo tayari kwenye maeneo ya kiuongozi amekidhi kwa kiasi hicho. Kwa hiyo unaona moja kwa moja anaenda pia kufanya vizuri katika hilo eneo.
Sawa kabisa, uteuzi huo umekwisha kufanyika na mwisho wa siku majukumu yanaendelea kufanyika kwa hao ambao wamekwisha kupangiwa majukumu hayo. Sawa, bila shaka tukutane tena kwa taarifa zaidi ambazo zinaendelea kujiri. Kikubwa hakikisha unakuwa karibu nasi hapa hapa UhondoTV. Kwambie tu usisahau kusubscribe UhondoTV na kubonyeza alama kengele, ikuwa miongoni mwa watu ambao wanatufuatilia na kupata taarifa zetu kwa uzuri kabisa. Tukutane tena wakati mwingine panapo majaliwa kwa taarifa zaidi hapa hapa UhondoTV.